Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo Jumanne hii. Waharibifu wa muundo wa maji ama muundo msingi wa maji katika kaunti ya Makueni wameonywa vikali kwamba wanafanya uhalifu wa kiuchumi. Gavana Mutula Kilonzo Jnr akitoa onyo hilo kwenye ziara ya maendeleo katika eneo la Kasikeu Kilome. Gavana huyo alizuru na kufanyia ukaguzi bwawa la Chief Kiamba ambalo hutegemewa na zaidi ya wakazi 20,000.
Hii damu ni ya zamani ya mkoloni, na ni vizuri. Zamani ilikuwa nashimbwa polepole vibaya, lakini leo nimeona ya kwamba gavana amejitolea kupatia watu wa Muani maji safi na maji mzuri.
Inawezekana kwamba watu wale wanauza vyuma, scrap metal, wanawatumia vijana vibaya kuharibu mipango ya maendeleo, kutoa pipes za maji, kutoa panel za stima, na ni kitu cha kusikitisha kwa sababu watu wale wanaumia ni hao wananchi, na hiyo mali inaharibiwa ili wale vijana waweze kuuza scrap metal kwa pesa kidogo, na inakuwa ngumu kurudi na kuendelea na mipango hiyo ilhali wananchi wanaumia. Wale ambao wanashirikiana kuharibu mipango ya maendeleo na ya maji pia wanafaa kushtakiwa na kosa la economic crime, kwa sababu wanazuia wananchi wakipata maji na mali ambayo imetumika na serikali kutengeneza miradi.